Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 28 mstari wa 13 kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Twende. Biblia inasema afichaye, unaona? Afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kumbe kinachotangulia ni kuungama, kinachofuata ni kuacha. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mtu ambaye unaficha dhambi yako ila unadai kwamba utaiacha. Unaelewa? Na kwa mantiki kwamba umetubu. Ngoja nikwambie, hiyo dhambi ambayo unaificha ni dhambi ambayo itatesa maisha yako mpaka kufa. Nakwambia kabisa. Una mtu ambaye leo hii una struggle kweli kweli na ako kakitu ambako unakaficha. Unaona kabisa kama nikisema watasema kwamba kumbe huyu anaonekana mtakatifu hivi ndivyo anachokipitia hiki. Kumbe huyu anaonekana. My dear, you don't have to do that. Like, you don't have to do that. Sisi wote tunakosea. Unaelewa? Hii video nitamani nitengeneze muda mrefu sana, lakini nafikiri leo muda umefika. Mungu ameruhusu hii video ije imfikie mtu mmoja. Una struggle na dhambi moja, unaijua mwenyewe. Inawezekana ikawa ni uongo, inawezekana ikawa ni uasherati, inawezekana ikawa ni uzinzi, inawezekana ikawa ni uwizi. Kuna watu ambao wanaiba mpaka zaka kanisani. Wewe ni shemasi kanisani, mwizi. Kuna mtu pia ambaye pengine hivyo dhambi nyingi, mlevi, sijui nini, ukiwa peke yako unakunywa kweli, lakini ukija kanisani, oh, unaanza kuomba pale, si libo saika, sijui nini, na unahisi kama uko salama. Hauko salama. Biblia inasema ukisoma kwenye, kama nilivyosema, Mithali 28 mstari wa 13 inasema kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa kama dhambi zako hujaziungama unapataje rehema? Hivi unaelewa? Na ukae ukijua kama dhambi yako moja inaweza karibu maisha ya watu wengi sana sana. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuchagua kuendeleza kizazi. Na ndio maana anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Ninawalehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6. Kwa nini Mungu aseme hivyo sasa kwamba kizazi cha tatu na cha nne? Kwamba sisi, mimi Tabitha leo hii nina dhamana, Mungu amenipa kibali na nafasi ya kuendeleza kizazi kingine. Sasa kama kuna dhambi ambayo ninaitenda leo hii, nina uhakika ambao ninaificha, nina uhakika kwamba nikimwona mtoto wangu anatenda nitajisikiaje, nitaonaje? Yani kwa mfano, watu wengi sana tunaogopa kusema vitu kwa sababu tunaona kama nikisema atanihukumu. Anakuhukumu nani? Usiogope. Unaelewa? Anayekuhukumu nani? Hakuna mtu ambaye anaweza kukuhukumu isipokuwa Yesu Kristo. Na Yesu anasema kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 43, 44 mpaka 45 pale. Anasema sijaja kuhukumu ulimwengu, ila nimekuja ili niuokoe. Do you know that? Hajaja kuhukumu ulimwengu, ila amekuja ili auokoe. Na anasema hakuja kwa wale ambao wamefanya nini? Wasafi, alikuja kwa wale wenye dhambi. Sasa wewe unajificha nini? Na kwa nini unatenda hiyo dhambi unaificha kwa siri ili watu wengine wasijue? Alafu hujui kwamba watoto wako watapitia unachokipitia? Haujui kwamba ndugu zako watapitia unachokipitia? Na unajuaje kama Mungu anaweza akakaa kabisa asiongee na kizazi chako kabisa mpaka baadaye? Maanake Mungu ana tabia ya kujisazia masazo. Anaweza kizazi chako cha pili asiongee nao, cha tatu asiongee nao, akaja kuongea na vitukuu, lakini uliyesababisha ni wewe. Leo hii uliyesababisha ni wewe. Hivi unajua sio kwamba Mungu alikuwa aongei na Kaini, alikuwa anaongea na Kaini. Ndio maana akamwambia Kaini kusoma kwenye Mwanzo sura ya 4 kwamba ukitenda vyema je, hautopata kibali? Lakini kwa sababu alitenda mabaya, kizazi cha Kaini hakiwahi kumuona Mungu. Na alisababisha kwamba watu wasimuone Mungu kwa muda mrefu sana. Biblia inatuambia mpaka baadaye Mungu alipokuja kumpa Adam uzao mwingine ambaye ni Seti. Sasa ask yourself, hako kazambi ambako unakaficha ficha, unakakumbatia kweli. Yaani unajua ile kwamba wakijua wataniona wakina nani ambao unaogopa. Ngoja nikupe story moja. Kwa nini nimeamua kusema hivi? I think hiki kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni muda mrefu sana, lakini leo nafikiri ni muda sahihi umefika watu tuongee uhalisia kama Wakristo. Mtu kama Akani, sio mtu unanielewa, Akani ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7, aliiba joo, aliiba kanzu, tuseme ni kanzu, yes, aliiba hiyo kanzu. Aliiba kanzu, ndio ile joo, aliiba kanzu, aliiba fedha, aliiba na dhahabu, alizificha chini ya ardhi. Na wakati Mungu alikuwa ametoa maelezo kwamba vitu vyote mtakavyovikuta Yeriko, dhahabu, fedha, labda na vile vitu vya thamani, vyote mtavipeleka kwenye hema. Lakini yeye aliviiba akavificha chini. Aliyeiba alikuwa ni Akani. Kasoma kitabu cha Yoshua sura ya 7. Lakini waliadhibiwa Israeli nzima kwa kosa la Akani.
Cha kwanza ni kwamba Yoshua anawaambia watu, nendeni mkagombane na Waai. Naona nyinyi ni wengi, ngoja watu wapungue waende, kwa sababu Waai ni wachache, tutawashinda. Lakini kilichotokea ni kwamba walipoenda kule kwenye vita, wana wa Israeli walipigwa vibaya mno, wanarudi wanalia. Yoshua alilia, alipiga magoti chini, akamwambia Mungu, utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Mungu akamwambia Yoshua, tulia. Yoshua alivyoita na wazee wengine akamwambia, tulia, mmetenda dhambi, kwa sababu nilisema kwamba msifanye hivi vitu, nyinyi mkafanya. Yoshua anasema Mungu ni kitu gani? Anaambia wakusanye wana wa Israeli waulize nini ambacho kinaendelea. Yoshua anawakusanya wana wa Israeli, anaanza kuuliza kabila moja moja mpaka anakuja kumkuta Akani. Anamwambia Akani, mwanangu, niambie ulifanya nini? Unaona? Anamwambia kwamba niliiba hilo joho, nikaiba fedha, nikaiba na dhahabu, nikazificha chini. Unajua nini ambacho kilitokea? Aliyeiba ni Akani, lakini waliadhibiwa na kizazi chake, mpaka ng'ombe zake, mpaka kondoo zake, kila alichokuwa nacho kilitupwa kwenye lile bonde. Wakapigwa mawe mpaka kufa na wakatupwa kwenye lile bonde. Lakini nikuulize swali, Akani alivyokuwa anaiba hilo joho, familia yake ilikuwepo? Haikuwepo. Akani alivyokuwa anaficha hilo joho, familia yake ilikuwepo? Haikuwepo. Kwa hiyo mimi na wewe leo tujiulize, hizo dhambi ambazo tunazificha, hizo dhambi ambazo tunazikumbatia, hatuwezi kuzisema mbele za Mungu, hatuwezi kuzikili, hatuwezi kubali kuziacha. Tunataka watoto wetu wapitie huko? Tunataka watoto wetu waishi humo? Tunataka watoto wetu wakae humo? Ndicho ambacho tunachokitaka. Kama sivyo inabidi tuseme, kama sivyo inabidi tuziache. Kwa sababu kuna mkaka mmoja nilikuwa nasikiza testimony yake, akawa anasema baba yake aliwahi kuwa mtu wa upinde. Hakuwahi kusema, alificha hicho kitu mpaka aje kumuoa mama yake. Imekuwa sawa. Lakini yeye kwa sababu Biblia imesema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Mungu hakuacha kila kitu, kwa sababu Biblia inasema na naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ukisoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 12. Lakini ukirudi kwenye Isaya 55 mstari wa kwanza mstari wa 10 na kuendelea mpaka 12, anasema kwamba neno langu likija halitarudi bure. Yaani kama mvua inyeshavyo haiwezi kurudi juu, ndivyo lilivyo neno la Mungu. Mungu akisema kwamba hapa nitaadhibu, anaadhibu. Sio kama kuna mtu ambaye unanielewa. Kwa hiyo yule kijana akawa anaendelea kumtumikia Mungu, lakini hajui, unajua ile ndio unamtumikia Mungu rasha rasha, unajua sio kwa bidii. Kwa sababu Biblia inasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Kuna ile unamtafuta Mungu alafu kuna ile kwa bidii. Sasa huyu hakuwa na bidii. Ile roho ikawa inamfuatilia. Unaona, inamfuatilia, anajiuliza, anatembea, anaona vijana wenzie wanamfuata wa kiume. Akawa anajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea, mbona inakuwa hivi? Lakini kumbe baadaye, baada ya kukaa na kuanza kumuomba Mungu, kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa katika roho na kweli, Mungu akamwambia kwamba baba yako alikuwa anafanya 1 2 3 kwenye ndoto na kwenye maono. Yule kijana akaenda kumuuliza baba yake. Baba yake akasema ni kweli. Baba yake akaanza kulia, akasema ni kweli hicho kitu kilitokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema sasa baba, kwa nini haukutubu? Kwa nini haukumwambia Mungu ukweli? Kwa nini haukusema? Kwa nini haukuvunja yale maagano? Kwa nini ulinyamaza? Hivi nikuulize swali, ni mimi tu hiki kitu kimenipata. Je, unajuaje vijana wako wa kiume wengine kama ndicho ambacho wamekipitia na wamekukubali? Ile baba akabaki kulia, hana cha kusema. Sio, unaelewa? Huyu kijana ikabidi aanze maombi. Akamwambia Mungu, kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 87 mstari wa kwanza kwamba msingi wake umejengwa katika milima mtakatifu. Naomba msingi wa familia yetu ujenge katika milima mitakatifu. Akawa anamwomba Mungu hivi. Sasa leo hii nikuulize wewe, kwa kusikia testimony hiyo, una kitu ambacho umewahi kukifanya, una jambo ambalo umewahi kulifanya, Mungu humwambii, kutubu hautubu, unaficha. Okay, umetubu mara kadhaa, unaelewa, umetubu mara kadhaa sana tu, lakini unalificha, hausemi, kwa sababu Mungu anatumia watu. You don't have to do that. Mungu anatumia watu. You have to say. Yaani unatakiwa useme ili utatuliwe msaada, ili usaidiwe. Unalificha kwa sababu dhambi ya asili, hakuna kitu ambacho kinafanya walokole wengi wanarudi nyuma kama dhambi ya asili. Dhambi ya asili inaharibu maisha yako, kama vile ambavyo dhambi ya asili aliyokuwa ameifanya Akani kwa familia yake. Unaelewa? Alikuwa amefanya siri, familia yake haijui, lakini ilikuja kuharibu maisha ya watu wengine. Iliharibu maisha ya watu, ilifanya watu wengine wakafa waliokuwa wameenda vitani, wana wa Israel. Lakini hawakujua kama Akani amefanya hicho kitu. Lakini aliyekuwa amefanya amenyamaza kimya. Kwa hiyo hiyo dhambi ya asili ambayo unaificha, you need to say it jamani. Mimi nawaambia watu, sema ili usaidiwe. Kwa nini unajiona kama wewe unatakiwa uwapie kama mtakatifu? Wewe ni nani? Yesu alisema, Yesu mwenyewe alikataa. Walipomwambia Yesu wewe ni mwema, alisema mimi sio mwema.
Sasa wewe ni nani ambaye leo hii unang'ang'ania kuonekana mwema? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mtu una struggle kweli kweli, yaani una struggle vibaya mno. Ila ukienda kanisani unaonyesha praise kama kawaida, unaanza kuworship kama kawaida, ni kiongozi wa kwaya mzuri kama kawaida, ila huku unajua kabisa jana mambo uliyoyafanya. Wewe ni mlevi, unavuta sigara, unakunywa pombe, sijui nini. Mwingine hadi wewe yani ni daktari, lakini unatoa watu mimba kila siku, yani kila siku unatoa watu mimba. You need to say it, kwa sababu sio kwa sababu Mungu amekupa karama ya udaktari, amekupa kibali na nafasi ya kufanya dhambi. Mimi nashukuru Mungu kuna mtu ambaye ninamfahamu aliniuliza swali, akaniambia, sasa Tabitha, mimi nafanya kazi, ni daktari na watu wanakuja kuniomba dawa ya kutoa mimba. Mtu ananifuata, je, ni dhambi nikimpa? Nikamwambia ni dhambi. Yaani sikuanza kumwambia, nikamwambia ni dhambi kwa sababu unajua kabisa anachoenda kukifanya, unashashia dhambi. Aka sasa nifanye nini? Nikamwambia sikiza, nikwambie kitu. Biblia inasema kwamba nitafanya njia jangwani, mito ya maji nyikani. Muombe Mungu akupe wateja ambao watamfanya ajitwalie utukufu, sio wateja ambao watakutoa kwenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwambie Mungu afanye njia jangwani kama alivyosema kwenye Isaya 43 mstari wa 19 kwamba nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani, nitatenda neno jipya. Mwambie Mungu, tenda neno jipya. Inaonekana kama mimi kwangu imezoeleka hivi kwa sababu hizo ni roho. Tenda neno jipya. Nikaambia kwa sababu ukiendelea kuficha hichi kitu wewe utaona ni kawaida, lakini hapo unatengeneza madhabahu. Kesho na kesho kutwa utakuja utakuwa na watoto, watoto wako watakuwa wanatoa mimba, na wengine wanaweza akafariki kwa sababu ya kutoa mimba. Ukajiuliza hiki nini, lakini Mungu atakukumbusha, unakumbuka ulivyokuwa unafanya vile, hiki ndicho ambacho umekifanya. Kwa sababu Biblia inatuambia kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kwenye mauti hayo unaweza ukaua watu wengi. Na si hapo tu, dhambi yako ya siri ambayo umeificha inaweza karibu maisha ya watu wengine, kama ambavyo ilifanya kwa Daudi. Daudi alivyolala na Bathsheba, hakuna mtu aliyekuwa anajua, wala Israeli haikujua kama Daudi amelala na Bathsheba, wala watoto wake hawakujua kama Daudi amelala na Bathsheba. Lakini unajua nini ambacho kilitokea? Amnoni akambaka Tamari. Amebaka Tamari. Absalom akamuua Amnoni. Absalom akauliwa na Yoabu. Daudi akapinduliwa na Absalom. Yaani mambo yalikuwa ni mengi kutokana na nini? Dhambi ya siri. Hiyo dhambi ya siri inaharibu maisha yako. Dhambi ya siri inaharibu destiny yako. Dhambi ya siri inakuvuruga. Na unatakiwa ujiambie kwamba Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 13, usitumie viungo vyako kuwa silaha ya dhuluma. Unatakiwa ujiambie kwamba Mungu amenipa mwili wangu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Sitakiwi kwanza kutumia viungo vyangu kama silaha ya dhuluma. Kwa sababu gani? Ukidhulumu kitu ni lazima utadhulumiwa. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wagalatia 6. Sasa unachokifanya unawezekana kuwa unafanya kwa siri, lakini Mungu anakuambia hata yaliyopo sirini anayaona. Biblia inasema macho ya Bwana yapo kila mahali. Ukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3 kwamba macho ya Bwana yapo kila mahali. Sasa kama macho ya Bwana yapo kila mahali, hivi nafikiri kwamba Mungu haoni? Anaona. Sasa hayo unayoyaficha sirini unatakiwa uyalete hadharani, unatakiwa uyatubu, unatakiwa uyaseme. Mungu anakupa kabisa, mwambie huyu mtu moja mbili tatu. Sikiza unavyoanza. Hivi mimi nikimwambia huyu mtu atanisaidia nini? Mungu analo neno ambalo ameweka kwa huyo mtu ili wewe uliseme. Ninasema hivi by experience. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaona kama unaficha uko sawa kwa sababu unaogopa watu watasemaje. Lakini the moment ambao ukisema utapatiwa solution ambayo ni nzuri. Kwa sababu Biblia inasema aziungamae. Ungama mbele za Mungu, lakini unakoungama huko mafichoni unarudia tena. Kama Mungu amekupa mtu wa kumwambia, mwambie. Lakini kama unaona Mungu anakuambia kwamba unatakiwa kuziungama, hebu ziungame, ziseme. Kama Yoshua angekimbia haraka haraka kwenda kumwambia, kama Akani angekimbia haraka haraka kwenda kumwambia Yoshua kwamba kuna 1 2 3, wasingekuwa wamefikia pale walipokuwa wamefikia. Lakini tatizo ni kwamba vijana wengi sana tunalinda heshima yetu kuliko heshima ya Mungu. Ndio tatizo linapoanzia hapo. Yaani kwamba mimi Tabitha leo hii sitaki watu wajue mambo ambayo nimeyapitia. Kwani kwa sababu wakijua watanishangaa. Lakini Biblia inasema yeye humponya aliyetabika kwa njia ya tabia yake. Ayubu 36 mstari wa 15. Kwamba Mungu anamponya mtu aliyetabika kupitia njia ya tabia yake. Sasa swali ni kujiuliza, kama Mungu anamponya mtu aliyetabika kupitia njia ya tabia yake, inamaanisha kwamba sina lazima mimi niseme kwamba nimepitia 1 2 3 ili watu wengine pia wakombolewe, ili ushuhuda wangu wasaidie, si ndivyo? Kama vile ambavyo kusoma kwenye kitabu cha Luka 18 mstari kwanza mstari wa 38, Bartolomayo kipofu alivyokuwa ameketi kando ya njia, alivyosikia Yesu anapita, alivyoponywa Bartolomayo, si watu wengine waliponywa pia? Sasa hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Hako kadhambi kasiri unakokukumbatia kanaharibu destiny yako, kanaharibu hatima yako, kanaharibu hatima ya watu wengine. Inawezekana ukawa ni kiongozi wa ukoo, Kama hicho unachokianzisha, unachokificha, unakiona una struggle nacho, unakaa nacho moyoni sana, unakificha, unarudi tena kukitenda kila siku, watoto wako watapitia hicho hicho kitu. Sasa jiulize, unataka watoto wako waone unapitia njia ambayo unapita wewe? Kama sivyo, then you need to let it go. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni kwa watu wote ambao mna reach out, tunasoma Bible kwa pamoja. Asanteni sana kwa watu wote ambao pia mnakuja, mnatoa testimony zenu. Nimesikiza video zako, nimemwona Mungu, I'm very much happy and blah blah. Ninawapenda sana. Lakini pia wale ambao mnatoa vitu vyenu, mali zenu, nini vyenu, Mungu awabariki sana sana. Mnaotaka kusoma Bible pamoja, mnakaribishwa. Ila make sure una Bible yako. Bible sio kwenye simu, Bible kama Bible na notebook yako. Karibu sana. Mungu akutangulie, akuzidishie. Bye, see you next time.